Kwa mdomo wake kuhakikisha hakuna dhambi. Ndio kazi ya Muislamu. Sasa hii dunia tunayoishi saizi imejaa dhambi, imejaa kufuru, imejaa wanawake kutoa wanaume, imejaa wana mashoga, imejaa wachungaji wanaibia watu, kwa sababu Waislamu, kwa sababu mashehe, kwa sababu maulama wameacha kazi ya kufanya kazi ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya na kupigana vita, wameacha. Kwa hivyo sasa biashara kubwa iliyobaki kwa viongozi wa dini leo, biashara kubwa nazungumza katika Uislamu. Sasa ningetakuja wakati mwingine nizungumze katika Ukristo. Mtu anafanya miujiza hana madhara yoyote, lakini Paul na Petro waliofufua watu, walioponya watu, walifungwa kuteswa kwa sababu walikuwa wanakataa kufuru. Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu ya kukataa habari za zinaa, aliuawa na serikali. Lakini leo watumishi wa Mungu duniani hakuna.
Nikiongea nchi hii ya Tanzania mbele inakokwenda inaenda kulia, ni mwongo? Nchi hii ya Tanzania hapa ilipo, kwa namna utendaji ulivyo wa kwamba kila mtu kwenye cheo chake ana nguvu ya kuonea, kuumiza kila anayemtaka. Mbele kuna kilio. Hesabu za kawaida, hilo ni neno la Mungu. Nikisema hivyo akili yako inakwambia mimi ni mwongo. Maneno hayo nikiongea sasa hivi hapa, nikaa namwambia rais, nimeongea mara kadhaa, nikiongea kwamba haya mambo ya kwamba pengine kwa sasa hivi wanaumizwa wale wasio kwenye cheni ni kama hayana tatizo lolote. Haya mambo yatakuja kugeuka tu, hata mlioko kwenye cheni. Hii nchi itakuja kuingia kwenye kilio ambacho karibu kila nyumba itakuwa inalia. Unafikiri na chuki na rais? Unafikiri na chuki na nchi? Lakini soma comment mle. Comment zinasema ushindwe, unaitakia mabaya nchi. Wapambe wa rais wanakwenda kule kumwambia huyu anakutakia mabaya. Na huenda na yeye mwenyewe akisikia anasema Mbarikiwa ananisema vibaya. Sauti yangu ni hii na neno langu ni hili. Kwa mfumo wa utawala ulivyo, ambao kila mwenye cheo ana uwezo wa kumfanyia yeyote atakaye bila kufanywa chochote, nchi inaingia kwenye laana na kilio cha siku nyingi ambacho hakuna aina ya toba itaisafisha. Hili neno naongea sasa hivi hapa usiku sasa hivi hapa. Wako akina Mwangatere wanalisikiliza hapa, wanaangalia. Watakata kaka kipande. Hata wewe ukikata wewe kata. Ilianzia niliposoma maandiko. Niliposoma maandiko. Kwa wewe hapa kanisani kata, anzia niliposoma. Sio clip ambayo inaniacha salama. Sio maneno yanayoniacha salama. Haya maneno ni unaitakia mabaya nchi, iombee mema nchi. No, mpaka nchi itakuwa na miaka 7 ya shibe. Ina miaka 7 ya shibe, pana unyenyekevu fulani. Inakuja miaka 7 ya njaa, pana watu Mungu anataka kuwanyoosha. Ingawa Yusufu anaona ya kwamba ni ndani ya Misri, lakini njaa yenyewe ni ya dunia. After all, nataka ujue ni kama unabii wenyewe wa Yusufu nao uko wrong. Kwa sababu unabii unazungumza kwenye nchi gani? Unazungumza nchi gani? Lakini Yusufu na hekima yake alitunza chakula sio cha Misri tu. Wakati siku zilivyokwenda aliendelea kutunza chakula ambacho kinaweza kikafiti dunia yote. Ujumbe huu ninaosema na ule aliyosema Yusufu ni huu. Tofauti ni kwamba Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu?
Tupate wapi mtu kama huyu? Kwa sababu mimi mara kadhaa nimemwambia Rais Samia na wasaidizi wake, nikasema hii nchi mkiamini kwa wasomi tu, hii nchi inazama. Afrika hatuna elimu ya kuwa na huruma juu ya mtu. Afrika hatuna elimu ya kuzalisha. Afrika wazungu wametupa elimu ya kufilisi na kuombaomba. Afrika hatujapewa elimu ya mtu akishasoma awe na huruma juu ya mtu mwingine. Elimu ya Afrika, kwa kadri unavyosoma sana ndivyo unavyokuwa mbinafsi sana, ndivyo unavyokuwa katili sana na mbaya wa moyo. Hasa itakapotokea utapata kacheo fulani. Hako kacheo utakatumia kufidia magepu juu ya mwalimu aliyekutandika shuleni, juu ya baridi uliowaishwa, monita na kiranja ambaye alikuwa na kupelekesha, sijui lecturer ambaye alikuomba rushwa ya ngono, alikulazimisha si rushwa gani, sijui. Yani elimu ya Afrika inamwandaa anayesoma akija kupata mpini. Waswahili wanasema maskini akipata matako yanalia mbwata. Nchi inaingia kwenye kilio. Nchi ingia kwenye kilio ambayo karibu kila nyumba itakuwa ikilia. Nilikwambia maneno haya, nisema hivi: nyoka akimuuma jirani yako, nyoka aliye ndani ya yadi yako akimuuma jirani yako au mpita njia, na yule nyoka akawa analandaranda tu pale nyumbani kwako, isipokuwa watoto wako wanafahamu wasimkanyage, wanafahamu saa ya kumpa chakula, wanafahamu yani, jua kuna siku atang'ata ndugu yako. Jua kuna siku nyoka huyo atacharuka, atawagonga wote. Ndo vitu vilivyopo sasa hivi. Sasa hivi watu wanaojiona wako kwenye system fulani wanajiona wako salama, hakuna ubaya utawakuta. Kilio cha hawa ambao hawamo ndani ya system yao, yani hawasikii, hawaoni. Kwanza hawaoni kuna mtu analia, hawasikii. Yani kwanza hakuna wanayejua analia. Nimeshangaa hii kitu, hata wanasiasa watazungumzia maonezi yote, kitu pekee hawezi kuzungumzia ni Mbarikiwa. Nikasema hamna shida. Yesu asifiwe. Hamna shida. Mimi ni wa Mungu. Na hii inaonyesha ni kama wanasiasa wote duniani na wakuu wa dini lao ni hili. Mtu pekee wanayejua ni adui yao ni mimi, kwa sababu ya kunyosha mapito ya ubinadamu, kwamba wapendwa, hata kama leo mnatembelea Range Rover V8, si magari aina gani, alimadamu kuna watu wanaumizwa na mtu aliye na kacheo fulani, kwa sababu sasa hivi cheo ni mpini wa kumfanyia unayetaka kumfanyia, kwa sababu aidha una kisasi naye, aidha una kisasi naye, au unataka tu muonyeshe, nataka nikuonyeshe power na nguvu ya cheo, kwamba tukiwa na cheo tuna uwezo wa kumfinya tumtakaye. Hamna shida. Ila nchi, manabii wapo nadhani wanaomba, wanaitabiria mema, wanapiga pembe kama nani yule wa kwa Mikaya yule. Yuko kwa Mikaya yule ambaye Mikaya aliposema mnaenda kuumia, akampiga na kofi, akampiga na pembe. Mwana wake nani, si nani yule? Zedekia. Si Zedekia mwana wake nani?
Zedekia mwana wa Kenani akapuliza pembe akasema pu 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 pu, kwea ukafanikiwe, pe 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 pe, nchi iko pazuri, inakwenda pazuri, tuko pazuri. Ngani. Mi naongea haya. Mi naongea haya. Mwenda zake msema kweli, mpenzi wa Mungu. Msimdanganye. Msimdanganye. Watu wanalia. Dhuluma na uonezi vimetapakaa. Msimdanganye. Msimdanganye. Utajiri ni utu. Na maana Biblia imesema upendo wa kweli ni mtu kutoa uhai kwa ajili ya ndugu yake. Utajiri wa kwanza ambao ungezingatiwa, tungeangalia namna gani tutadhibiti mtu asimuonee mtu. Mimi naongea haya wakati kila mtu anasema usi unaongea hatari za nchi. Mimi ni nabii wa Mungu. Mimi ninaongea lile ambalo Mungu analiweka kwenye kinywa changu. Ninaongea, najua nikiwa katika hatari zaidi ya kupotezwa. Lelo amukungu. Alikumbuka tu. Mimi moja jumlisha moja jibu ni mbili. Sihitaji ufunuo, sihitaji Roho Mtakatifu aniambie kwa kuwa ni moja hii jibu ni elo. Sijui kwa sababu Roho akifunua ni tofauti, kwa hiyo moja jumlisha moja jibu ni elo. Mimi nafuata kanuni. Sihitaji Roho afunue wala nini. Mguu mmoja jumlisha mwingine, mi jibu lake ni mingapi? Inatosha. Nyuma ya ubaya kuna mabaya. Mwisho wa ubaya ni aibu. Inatosha. Hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Inatosha. Aje nabii aseme mimi nimetakasa, mimi jibu ni lile, hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Nyuma ya mabaya kumejificha kilio, kumejificha mabaya, asema Bwana. Yesu asifiwe. Sasa katika vitu ninachoongea, sio kila kucheza kwenye eneo uliotakiwa kucheza.
Kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu sio kufanya maombi, ni kuondosha uchafu, ni kuondosha dhambi, ni kuondosha kufuru, ni kuondosha vitendo vyote ambavyo vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu. Sasa badala yake leo duniani kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini, Waislamu kazi yao ni dua. Kwa hiyo unakuta mtu ni kiongozi wa serikali, mtu ni mfanya biashara, mwizi mkubwa, anaiba, anapiga hela serikalini, anaiba kwenye masuala ya riba, anafanya dhambi mbalimbali, anasponsa mambo ya kishetani, lakini anakwenda kwa imamu wa msikiti, anakwenda kwa shekhe wa msikiti fulani, yule shekhe anamwambia njoo nikufanyie kisomo, njoo nikufanyie dua. Hakuna dua ya namna hiyo. Kwa hiyo hizi dua zote unazoziona zinafanywa kwa misingi ya majini, kwa misingi ya uchawi. Kwa hivyo nguvu kubwa leo iliyoko kwa mashehe ni uchawi, sio nguvu ya Mungu. Watabaki tu kubishana, sijui pete, kuvaa pete ni sawa, sio sawa, yaani uchawi mtupu. Hakuna kazi ya kuamrisha mema, hakuna kazi ya kukataza mabaya leo kwa viongozi wa dini. Watu wanaiba serikalini, watu wanapiga hela wezi mpaka yani watu wananchi wanaishi maisha magumu kwa sababu ya wizi unaofanywa na viongozi wa serikali. Leo watu hawamwogopi Mungu, wanashika Biblia, wanashika Qur'ani, wanaapa kuwaletea watu maendeleo, wanaiba, alafu wanakwenda kwa wachungaji, wanakwenda kwa mashehe kuombewa, wakaibe, wapate vyeo, wakaibe. Kwa hiyo kazi ya mashehe, kazi ya wachungaji ni kuombea wezi, ni kuombea wazinifu, ni kuombea watu ambao wanakwenda wauaji. Ndio kazi ya mashehe leo, ndio kazi ya wachungaji leo, sio kukataza dhambi.
Bilionea wachungaji, wewe mchungaji unakuwa na bilionea, unapata wapi hela? Yaani wewe unge mchungaji ungelikuwa wewe shehe, unakuwa bilionea, unatangaza utajiri uliokuwa nao. Mchungaji unatangaza, wewe una nguvu ya Mungu kumzidi Paul. Huu kuna Muislamu leo anaweza akamfikia nani, Saidina Abubakari, sahaba wa Mtume Muhammad, khalifa wa kwanza, ambaye alikuwa na pesa, alifilisika kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Watu wamefilisika kwa sababu ya kazi ya dini. Leo kazi ya dini ndio inayotajirisha mtu.